Nikaenda kwa yule mzee. Maka yule mzee ameokoka sasa, nikaenda nikamsikia, nikasema nimeota ndoto tena.
Alikutafsiria ile ndoto ya nyoka aliyekuwa anatema ya hela.
Hela, nikasema nimeota ndoto tena. Akasema ndoto gani? Nikasema nimeota hivi na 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 la mwisho nimeambiwa unajua chanzo. Akacheka sana yule mzee. Akasema wewe, kitu ambacho kinawindwa ni nyota yako. Wewe na Mungu anakuhitaji umtumikie.
Akarudia yale maneno yake.
Sasa Mungu anahitaji umtumikie. Nikasema mimi nitamtumikieje sasa? Akasema ndio hicho. Akasema sasa nakupa homework moja hivi. Nikasema homework gani? Akasema nenda kafunge. Nikamwambia sasa mzee, mimi Nifunge nini?
Nifunge nini yani? Kwanza unajua hata mambo ya kufunga?
Nikamwambia mimi sijaifunga toka nilipoenda, toka nilipopata ubatizo huko Luthani huko, lakini sijawahi kwenda kanisani, sio saizi miaka 10, sio 20, sio sijawahi.
Ushasahau kabisa. Yani sasa mimi nifunge nini?
Nikasema nifunge nini?
Nifunge mlango mimi, nifunge dirisha, nifunge nini mzee?
Akasema mimi nakwambia kitu kimoja, wewe unaenda kafunge. Nikamwambia sasa nitafunga nini na nitaomba nini? Akasema yani wewe ukikubali kufunga, yale mawazo tu kukubaliana kufunga, Mungu anajua kwamba lengo lako ni nini. Hata kama hujui kuomba, Mungu anajua kwamba lengo lako ni nini. Ukifunga tu, Mungu anajua lengo lako ni nini. Wewe funga tu, ukifunga, ukimaliza una nani? Ukifunga ukimaliza, kuna vitu ambavyo utaviona zaidi kuliko hiki. Unaona? Akasema kuna vitu ambavyo utaviona zaidi kuliko hiki. Nikamwambia sawa. Nikatoka pale kweli, nimefunga pale. Nilipofunga tumekaa pale na nimefika jioni, nikafika nyumbani. Mkangu naomba chai. Akasema chai wewe chai ya nini?
Wakati huo ulikuwa ni mzee wa tungi. Chai unakunywa wapi? Maana nasikia mtu akiwa anakunywa pombe na chai ni vitu viwili tofauti.
Mimi nilikuwa sinywi chai. Nikamwambia naomba chai. Akasema chai ya nini wewe? Ila kitu kimoja ndani sukari nilikuwa nanunua. Nanunua sukari. Nikasema naomba chai. Akasema chai ya nini? Nataka ninywe. Nini? Nikasema nilifunga. Akasema ulifunga wewe?
Labda kama ulifunga mlango, ulifunga wewe.
Akasema ulifunga wewe? Nikasema eh. Akamwambia sawa, akanipikia chai pale akanipa nikanywa. Sasa usiku ndio kaonekana kama ni movie tu kabisa. Sasa kipindi kile si wakati ndio nimetoka kuoa, sasa hata mwaka bado sijamaliza. Mwaka labda kama niko mbaki zimebaki siku chache. Nikaogopa mimi ile ndoto ambayo nimeziota zile, nikaogopa, nikamwambia mwanamke naomba nilale ukutani, wewe lala huko.
Yaani ukaingia uhofu na uoga mpaka ukaomba wewe ulale ukuta. Wakati ulikuwa mwamba, mwamba kaanza kuwa na hofu. Imekuwaje?
Baadaye pale kweli nikaa nimelala kule. Sasa baadaye pale haikuwa ndoto tena. Nikaa naona kama picha tu hii hapa. Nikaona mtu kama anafungua mlango sebleni, anafungua mlango wa chumbani, anakuja nani chumbani. Anaruka kitandani, anamruka mke wangu, anakuja kwangu, ananikaba.
Unaota?
Naota ananikunja. Anavonikunja pale tena nigeuzwa tena nikaonekana tena kama niko Mwanjelwa. Kule Mwanjelwa ananipa pombe, anasema kunywa pombe hii. Nikamwambia mbona nimesema mimi kuanzia leo sitakunywa tena pombe? Akasema utakunywa. Nikamwambia wapi? Siwezi, sitaki tena leo, kuanzia leo sitakunywa tena pombe. Akasema utakunywa. Naona utakunywa hizi pombe. Nikamwambia sinywi. Sasa pale tena naota tena utafiniko sebleni. Ile na usema huyu kwa nini ananilazimisha kunywa pombe? Nataka nichukue stuli ili kwamba nimpige nayo. Anasema ukitaka kunipiga mimi, ukinipiga na stuli hiyo, unampiga huyu mke wako. Sasa baadaye ikaja. Nikamwambia likaja wazo, maana zamani alikuwa anasema wachawi wanatumia sura ya mtu. Nikamwambia mke wangu siku zote ananikataza kunywa pombe. Afu saizi leo ndo ananilazimisha kwamba ninywe pombe. Kama basi ni yeye bora nipige tu. Napiga kweli na stuli kama ni yeye. Nikainua ile stuli nataka nipige na shtuka niko usingizini.
Kumpiga mkeo kofi kweli?
Asikumpiga. Nashtuka tu niko usingizini. Nikamwamsha. Nikamwambia mke wangu omba. Tena ile siku ile ambayo ndio hiyo ndoto ndio ilikuwa siku ya Jumapili, siku ya kuamkia Jumapili. Nikamwambia mke wangu, mke wangu akaamka, nikamwambia amka tuombe. Akasema tuombe, tuombe nini? Nikasema ombaga huko na mimi naomba huko. Nikasema tu Mungu, kama umeamua kuniita, unajua wewe jinsi ya kunitumia.
Maana sijui kwamba nikutumikie kwa staili gani. Maana sijui kwamba nitatumika kwa njia ipi. Mimi nimekubali, niko tayari. Maana mimi ni chombo tu, sasa na bakuli tu, ila wewe ndio ambao utakaa ndani yangu. Maana sijielewi na sijui, wewe ndio utajua jinsi ya kufanyaje, ya kunitumikia, kwamba nikutumikia mimi kwa njia ipi. Ile kitendo cha kusema amina, nilienda nilitapika. Afu nywele hapo zinasimama. Utafikiri kuna kitu, yani nywele nanywaga nywele mimi za kuwa ni fupi fupi yani. Lakini nywele zinasimama utafikiri na bonge la manywele kichwani. Afu sebleni utafikiri kuna mtu anahamisha vitu. Nyumba inalalamika vibaya mno.
Eh?
Ile ambayo nimepanga.
Eh?
Ile nikiendelea kuomba kuongea na Mungu nikasema Mungu wewe ndio unajua. Nikisema amina nienda kutapika.
Yaani hapo ndio umejitoa sasa ile kwamba sasa Mungu mimi nimeacha vyote nataka nikutumikie wewe.
Nimekubali Mungu.
Ndio mambo yanaanza kutokea haya. Unasikia sebleni kama kuna vitu vinahamishwa, nyumba inalia kaka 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 kaka. Ukimaliza kusema amen unaenda kutapika.
Nikaomba pale mkango anaendelea kuomba huko. Nikaomba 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 ni hadi kulikucha, makitoka saa 6:30 au saa 7 hivi. Hadi kuna kucha saa 9 saa 10 hivi. Bado ndo natapika tu natapika tu natapika tu natapika tu. Baadaye mkango akaniambia twende kanisani, nikamwambia ah, kanisani? Ah, wapi? Haiwezekani. Bado moyo ule kama mgumu kama Farao. Nikamwambia hapana, mimi siwezi. Unaona? Akamwambia ah, sawa. Ukaendelea tuendelea kukaa kumekucha. Baadaye nikamwambia ah, twende kanisani. Akasema tutaenda wapi sasa? Nikamwambia mimi nilibatizwa na ni Lutherani. Lutherani eh. Twende. Akaambia haya, twende. Baadaye nikasema hapana, lakini anyway, wewe una twende ambako nasali. Walikuwa nasali Soweto pale kwa mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Roja. Kama ulikuwa unamfahamu, alikuwa ni mzungu, alikuwa ametoka si nchi gani, alikuwa ni mzungu hivi, alikuwa anatembelea pikipiki nyeupe hivi. Sasa yuko forest huko ndio alikuwa anasali kule kwake. Akasema twende basi, nikasema twende. Kweli tunaondoka tunaenda kanisani kule, haamini. Akiona nimepunguza mwendo afikiri labda anataka
Unajua huyu anataka akimbie huyu, anaanza anapunguza mwendo tena.
kukimbia. Nikafika pale, kufika pale nikakuta hata watu wengine ambao tulikuwa tunafanya watu kule Mwanjelwa na wengine wa shemeji zangu ambao umezao tulikuwa tunakunywa nao pombe nini na nini, anakuta mimi ndio naingia mle kanisani, waliangua kilio.
Unaingia kanisani mtu uliyekuwa umeshindikana, umeshindikana mtaani, umeshindikana mpaka kwenye vyombo vya dola, umeshindikana. Alafu mwisho wa siku wanakuta unaingia kanisani.
Ndio naingia kanisani pale.
Wakaanza kulia.